Ili kuwaondoa viongozi mafisadi tunahitaji katiba mpya, kwa sababu hiyo ndiyo itakayotuwezesha kufanya hawa viongozi ambao hawaendi sawa na tukuhamisha katika maendeleo ya Afrika. Dawa yake ni katiba mpya. Mpenzi mtazamaji, kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Nikisema hivi mwalimu wa neno la Mungu, mtu mwingine anaanza kunishambulia. Mwalimu gani wewe? Unaongea tu mambo ya siasa. Allah. Sasa mwalimu wa neno la Mungu aongee kitu gani yani kwa mfano? Aongelee kitu kipi hasa ambacho wewe ungetamani yeye akiongee? Kwa hiyo ni kutokuelewa tu, lakini ukiwa unafuatana na mimi hapa utaweza kunielewa vizuri, mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Tunatakiwa tujue, kwa sababu kuna watu fulani ambao wanadhani kwamba maendeleo ili tuweze kuyapata ni lazima kuwe na mabadiliko ya katiba mpya. Na ndio maana unaona hata hapa Tanzania, kama Tanzania unaweza ukaona pale rais wa nchi hii aliposema kwamba hebu katiba mpya kwanza tuiweke kwanza pembeni, tufanye maendeleo mengine. Kulikuja vitu vingi sana mpaka wengine ndio hivyo wakawa wanasema tutakunyoa kama tulivyomnyoa mtangulizi wako. Sasa sijui walitumia wembe gani kumnyoa, lakini hayo tuachane nayo. Kwa hiyo ili hasa ndilo nataka kuliangalia hapa kuhusiana na hii ambayo watu wengi wanadai katiba mpya ili tuweze kufanya maendeleo. Lakini naomba niwakumbushe kitu kimoja kuwa Tanzania mfano, ukiacha nchi zingine za hapa Afrika, Tanzania tunatumia katiba ya ile main constitution ni ya mwaka 1977. Kwa mpaka sasa manake ina miaka 44. Ni katiba yenye miaka 44. Na baada ya pale mwaka 1977 Mwalimu Nyerere akaachia madaraka mwaka 1985. Lakini mwaka 1984 kuna law amendment ambazo zilifanywa marekebisho, kuna marekebisho ya sheria yalifanyika ndio kuweza kuruhusu sasa rais anayekuja madarakani aweze kukaa miaka 10 tu. Na baada ya hapo tena mwaka 1992 kuna kifungu tena kingine kilifanyiwa marekebisho kikaja ambacho kiliruhusu sasa mfumo wa vyama vingi, multipartyism. Maana mwanzo tulikuwa tunatumia monoparty. Kwa hiyo hiyo ikawa sasa imekuwa. Kwa hii ni main constitution ni ya 1977 ambayo imekuwa ikifanyiwa law amendment. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa kumekuwa na madai ya katiba mpya ambapo tunadhani kuwa matatizo mengi tutaweza kuyasolve na kuyatatua kwa kupata katiba mpya. Lakini kabla hapa naomba kwanza nikukumbushe kuwa Mei mpaka Septemba, au tuseme mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 9 tarehe 17 mwaka 1887 ndipo ambapo Marekani ilitangaza katiba yake. Na hii katiba ya Marekani haijawahi kubadilishwa hata siku moja. Katiba ya Marekani wanatumia main constitution ya mwaka 1787. Manake hiyo katiba yao ina umri wa miaka 234 mpaka sasa tunavyoongea. Lakini katiba ya kwanza ya Jamhuri ya Watu wa China ilitangazwa mwaka 1954 baada ya matoleo mawili ya kuingilia kati kutungwa mwaka 1975 mpaka mwaka 1978, na rasmi kabisa katiba ya China ambayo inatumika mpaka hivi leo ilitangazwa mwaka 1982, miaka mitano mbele ya Tanzania. Kwa hiyo iko hivyo, na mpaka leo hawajabadilisha katiba na hatusikii maandamano ya kubadilisha katiba. Sasa naomba nije hapa kwa sababu nilikuwa najaribu kufafanusha hili. Naomba nije hapa, katiba sio tatizo, ila tatizo litabaki kuwa tatizo mpaka litakapotatuliwa ili lisiendelee kuwa tatizo. Naomba nirudie hii point muhimu sana. Katiba sio tatizo, ila tatizo litabaki kuwa tatizo mpaka litakapotatuliwa liache kuwa ni tatizo.
Tatizo ni kukosa viongozi waadilifu wasiokuwa na maadili, na katiba yenyewe inakuwa haina shida. Kwa hiyo katiba kama katiba sio tatizo. Tatizo ni kukosa viongozi waadilifu kwa ile katiba walioapa. Kwa sababu ndani ya katiba hakuna mahali panapomruhusu kiongozi awe fisadi. Ndani ya katiba hakuna mahali panapomruhusu kiongozi aweze kutesa wananchi. Ndani ya katiba hakuna mahali panaporuhusu kiongozi ajilimbikizie mali huku wengine wakifa njaa. Ndani ya katiba hiyo. Na nitalieleza vizuri, maana wengine utaona mtu ameanza kupinga hapa, lakini kabla haujabisha naomba twende pamoja, utaweza kunielewa vizuri zaidi. Kwa hiyo katiba ya Tanzania akitokea yani katiba ya Tanzania ikifuatwa kama namna ilivyoandikwa, katiba ile sio tatizo, sio shida hiyo katiba. Lakini tatizo ni watendakazi ambao wao wameapa kuilinda ile katiba. Je, wanailinda kweli au wameacha zamu zao za ulinzi? Naomba niongee kwa hili. Samahani sana, mimi si mwanachama wa vyama hivi au sio muumini sana wa vyama hivi vya kisiasa. Mimi sio muumini sana wa vyama vya kisiasa. Kwa hiyo nikiongea usinichukulie kama mwanachama wa chama fulani cha kisiasa. Hapana. Mimi sio muumini wa hivyo vyama, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Hata ukiangalia tu ilani ya Chama cha Mapinduzi haina shida. Ikitekelezwa kama ilivyoandikwa haina shida kabisa. Hiyo tu ilani, ukiacha katiba ya nchi, lakini ukiangalia tu ilani ya Chama cha Mapinduzi ikitekelezwa vizuri haina shida. Magufuli aliwezaje kufanya kazi na katiba hii ambayo tunasema ni katiba mbovu? Magufuli aliwezaje kuinua uchumi wa nchi ya Tanzania mpaka kufikia uchumi wa kati wakati tunalalamika katiba ni mbovu? Kwa unaweza ukaona kuwa tatizo sio katiba, ila tatizo litabaki kuwa tatizo, ni mpaka litatuliwe ili liache kuwa tatizo. Magufuli aliwezaje kufanya kazi na ilani hii ya Chama cha Mapinduzi mpaka akaweza kuwa vile alivyokuwa? Kwa ndo maana narudi hapa kwamba katiba sio tatizo, ila tatizo linabaki kuwa tatizo. Na tatizo lenyewe la hii katiba ionekane kuwa tatizo, nitalifafanusha hapa, utaweza kulielewa vizuri zaidi. Unaona mfano wa waumini wa Kikristo, wao wanaamini Biblia ndiyo katiba inayowaongoza katika kumfuata Mungu waliyemfuata au Mungu ambaye wanamwabudu. Na Waislamu kadhalika vile vile ni katiba ile. Yaani ule msahafu ni katiba ya kumuongoza Muislamu kuwa ili uwe Muislamu safi na uweze kuiona pepo ya juu kabisa, yaani lazima uweze kufuata hiki kilichoandikwa. Sasa swali ni Mkristo gani aliwahi kuandamana kutaka Biblia ibadilishwe? Au ni Muislamu gani aliwahi kuandamana kutaka msahafu ubadilishwe? Kwa nini? Kwa sababu tutagundua tatizo sio Biblia, tatizo sio msahafu, tatizo ni muumini anayefuata ule msahafu au anaifuata Biblia. Je, anatekeleza yaliyoandikwa ndani ya ule msahafu au ndani ya Biblia? Ndio maana nimekuambia hapa katiba sio tatizo ila tatizo litabaki kuwa tatizo mpaka litakapotatuliwa ili liache kuwa tatizo. Lakini tatizo liko hivi. Kuna watu wataka tubadilishe katiba kumpunguzia rais madaraka ili akikosea ashtakiwe. Mimi sina tatizo na hilo. Lakini tatizo, je, mnaenda kumshtaki wapi? Ndio swali langu linapoanzia hapo. Tatizo linabaki kuwa, je, huyu mnayetaka kwenda kumshtaki mtaenda kumshtaki wapi na kwa nani? Hiyo muhimu sana hiyo, ndugu yangu, uweze kuielewa hiyo. Kwa sababu hawa tutawachukua twende tukawashtaki wapi? Kule kwa wazungu. Sasa hivi kuna mahakama ile ya ICC, International Criminal Court. Wanachama waliojiandikisha kwenye ile mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kimataifa ni Afrika sana. Lakini Ulaya wao wanadai kuwa wana mahakama zilizo bora zaidi kuliko ile mahakama ya ICC. Lakini Marekani, Ulaya, wote hao wanaamini wao mahakama zao ni bora zaidi kuliko hili. Kwa wao hawajajiandikisha kuwa wanachama wa hizo mahakama, lakini wako huku ili kwa ajili ya kuchukua hawa viongozi wetu kwenda kuwashtaki kule. Na sisi hapa tunapotaka tubadilishe katiba, mfano katika nchi ya Tanzania, tunataka kumpunguzia mamlaka rais ili akikosea tumshtaki, na kumshtaki kwenyewe twende tukamshtaki kule ICC, International Criminal Court, na iko hivyo. Lakini sasa turudi hapa, sisemi kwamba viongozi wa Afrika hawakosei, no, wanakosea sana tu, na hata hukumu wanastahili pia kuhukumiwa. Sio, yani unajua kuna tofauti kati ya hukumu na kumshtaki mtu. Yaani naongelea ile hukumu ambayo ndio maana unaona mfano kama hapa kwetu rais wetu Samia kwa sasa, Samia Suluhu Hassan alisema kuwa, Mama Samia alisema kuwa serikali inapokosea kosoeni, lakini usianze kutukana, kwa sababu kutukana ni mbaya, na ukitukana ujue kabisa kuna mamlaka zitakazokufuatilia. Huwa hatutukani, na katika ukuu wa Mwafrika hatuamini katika matusi. Katika ukuu wa Mwafrika tunaamini katika kuongea, na kuongea kwenyewe ni kushauri, sio kutukana. Hapana, hiyo inakuwa sio ukuu wa Mwafrika huo. Kwa hiyo sasa sisemi viongozi wetu hawakosei, ila wazungu wao wana akili sana, wanacheza sana na akili zetu. Wanataka sisi huku, ndio maana wametuletea demokrasia, na hii demokrasia ndiyo chanzo hasa cha kuweza kudai katiba mpya. Na ninakumbuka Mzee Mugabe alikuwa anahojiwa siku moja na mtangazaji mmoja wa BBC, na huyu mtangazaji alimuuliza ni lini utang'atuka madarakani? Naye Mugabe akamuuliza swali. Ili swali unaloniuliza, umewahi kumuuliza Malkia wa Uingereza Queen Elizabeth kuwa atang'atuka lini madarakani? Mwandishi wa habari akabaki tu ameangalia macho chini. Kwa nini? Kwa sababu wao wanatuletea sisi mifumo ambayo wao hawaiamini. Wanatuletea sisi demokrasia ambayo wao hawaiamini, hawaamini katika demokrasia. Kiongozi akikaa madarakani Afrika muda mrefu wanamwambia step down. Lakini wakati huo wao kule ukiangalia wao, yani ni mtu anazaliwa mpaka anakufa yuko madarakani. Lakini huku utaambiwa huku mbona hauna demokrasia? Kwa hiyo unaweza ukaona vitu vya namna hii, lakini yote ni kwa sababu tu ya wametuona sisi ni bongolala, kama hatuna akili vile. Ndio maana wanafanya vitu vya namna hii. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona hawa wazungu wanachokitaka, wanataka kuwe na conflict between us, baina yetu sisi, alafu hizi conflict zinapoanza kuendelea ili wao wapate nafasi nzuri zaidi ya kuja na kupora nini. Kwa ndio maana wataanzia hata kwenye katiba kuwa katiba, kwa nini hamdai katiba? Tunataka ubadilishe katiba, si ufanye nini na nini. Okay, wanaweza wakaja wa Marekani wakatuambia hapa badilisheni katiba. Swali, wao wana katiba ya miaka ina miaka 234, mwaka 1787 mpaka leo hawajawahi kubadilisha, lakini maendeleo wanayafanya. Haya, China hii niliyokuambia haijawahi kubadilisha katiba, lakini leo hii ndio mojawapo ya mataifa yenye nguvu sana ulimwenguni. Ndio maana nikakwambia katiba sio tatizo. Tatizo ni kupata viongozi waadilifu wanaoweza kulinda, wanaoweza kuwatumikia wananchi, ambao wana moyo wa dhati kutokea ndani, tena moyo wa kizalendo. Ndio maana ninakumbuka Bishop Gwajima, mbunge huyu wa Kawe, lakini ni askofu pia wa makanisa ya Ufufuo na Uzima, alisema tuweke mpango endelevu wa miaka 100. Hiki ndicho kitakachotusaidia. Yaani tuwe na mpango endelevu kuwa miaka 100, tunatarajia kuwa ndani ya miaka 100 focus yetu tunataka tufanye 1, 2, 3. Kwa namna hiyo ndivyo tutakavyofaulu kuikomboa nini hii Tanzania na Afrika kwa ujumla. Lakini tuna katiba ambayo inaruhusu rais aje akae miaka 10, na hii miaka 10 kila rais anakuja na maono yake. Maono ya Nyerere yalikuwa tofauti kabisa na ya Mwinyi. Maono ya Mwinyi yalikuwa tofauti kabisa na ya Mzee Mkapa. Maono ya Mzee Mkapa yakawa tofauti kabisa na ya Mzee Kikwete. Maono ya Mzee Kikwete yakawa tofauti kabisa na maono ya Mzee Magufuli. Maono ya Magufuli yakawa tofauti kabisa na maono ya Mama Samia. Kwa nini? Kwa sababu taifa kama taifa halina mpango mkakati wa miaka endelevu ili kila kiongozi atakayeingia aweze kuoperate kwenye ule mpango mkakati. Ndicho ambacho China wamefanya, na ndio maana wamefaulu sana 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 sana.
Xi Jinping hajaja na mkakati wake kutoka nyumbani kwake. No, amekuja na mkakati ambao upo, ambao Congress ya China imeamua kuwa huu mkakati ndio tutakaoenda nao ili kusababisha China iweze kupiga hatua. Ndio maana unaona leo ni taifa lenye nguvu. Marekani kama Marekani wanaongozwa na hiyo kuwa tunataka tufike mahali fulani. Ndio maana kila rais, awe ni rais wa chama cha Republican, awe ni Democratic, kila mtu ataingia kwa kufuata nini? Kwa kufuata ule mpango. Ndio maana hapa sasa mzalendo Bishop Gwajima alipokuwa anaongea kuwa tatizo sio katiba, tatizo tuwe kuwa hatuna mpango endelevu, hatuna mikakati endelevu, na tusijilinganishe na China kwamba tunataka tuwe China kama China au tuwe kama Marekani. No, tuwe na mpango wetu kwamba jamani tunataka iwe 1 2 3. Mfano na shukuru sana, nafikiri hii iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi nadhani. Ninaona namna ambavyo kulikuwa na mpango mkakati katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kuwa hii Tanzania yote ifikapo 2023 yote iwe tayari umeme unawaka katika nchi ya Tanzania. Na hili umeliona hata baada ya Magufuli kuondoka, mrithi wake aliyekuja ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan, unaona kabisa anaendeleza hiyo na bado hiyo inaendelea. Kwa nini? Unaona kama tumeweza katika hilo, na mpaka sasa tunaambiwa ni vijiji tu kama 2000 na ambavyo havijapata umeme, ndo ifikapo 2023 basi ya vijiji vyote tunatarajia viwe na nini, viwe na umeme. Umeona, huu ni mpango mkakati uliokuwa umewekwa. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ikaweka huo mpango mkakati kuwa mpaka ifikapo hii tayari umeme huo umewaka. Sasa je, katika nchi tunashindwaje kufanya hiyo mipango endelevu kuwa tuweke mikakati kwamba ifikapo 2050 hii nchi yote labda tuwe tumepiga hatua kiasi hiki hapa. Lakini hiyo yote uweze ukaona kama wazungu wanakukubalia. Ndio maana Mfalme Magufuli katika ujenzi wa barabara inayotokea Kibaha kwenda Dar es Salaam aliomba hawa wahisani wa maendeleo huku Afrika, aliwaomba wale wafadhili hela ya kujenga barabara 4, wakamnyima na masharti kibao, na wakitaka ajenge 2. Yeye akasema kwa pesa ya ndani mimi nitajenga 8 ili kuwaonyesha kuwa kumbe tukiamua tunaweza. Sasa kama tunaamua tunaweza, kwa nini tusiweze? Kwa hiyo hilo liko namna hiyo. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kumalizia nalo hapa ni kwamba wale wenzetu wazungu wanatukopesha pesa ya uchaguzi. Wanatukopesha pesa za uchaguzi ili kuweza kucontrol viongozi wanaoingia madarakani. Ndio maana Magufuli alikataa pesa ya uchaguzi mwaka 2020. Walimwambia tukukopesha, akasema no, pesa tunayo na tutatumia pesa ya ndani. Tukifika mahali tumetindikiwa tutawaambia tu, hamna shida. Lakini uchaguzi mpaka umeisha, pesa tumetumia ya ndani. Kwa nini wanakukopesha pesa? Wanakukopesha pesa 100% unaitumia katika kampeni. Ukimaliza kampeni, ukichaguliwa, wanakuja na masharti, wanakuwekea masharti kuwa sasa tunataka hapa ufanye hivi, hapa ufanye. Hauwezi ukakataa kwa sababu ulikopa. Kumbuka Biblia huwa haijipingi. Biblia inasema hivi, akopae ni mtumwa wa akopeshaye na tajiri humtawala maskini. Hiyo ni Mithali 22:7. Kwa hiyo kumbuka, wao wanatembea na hiyo kanuni ya kuwa akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nikasema kuwa katiba sio tatizo. Nenda Kenya hapa. Kenya walifanya mabadiliko ya katiba. Lakini je, yale mabadiliko ya katiba yameondoa ufisadi Kenya? No. Afrika Kusini walifanya mabadiliko ya katiba, wakabadilisha kabisa katiba. Je, ile katiba kubadilisha ndo mambo yamekaa vizuri Afrika Kusini? No. Hawa wanao influence baadhi ya watu kuwa andamaneni mdai katiba mpya, hawa wao, kumbuka, wao wanavyotu influence sisi. Kumbuka katiba yetu ni ya miaka 44 tu. Yaani tunaacha mambo ya msingi kushughulikia vitu vya msingi, tunaacha kuishauri serikali na kukosoa serikali kwenye vitu vya msingi, tunaacha kuiambia serikali iache kuwapa watu madini bila kuwa na mikataba inayoeleweka, tunaacha kuishauri serikali mambo ya msingi kama hayo. Sisi tuko huku tunaandamana kwa ajili ya katiba mpya, na wale ndio wanapenda. Lakini hao wanaokuambia wewe nenda kaandamane, wao likatiba lao miaka 234. Wanaume tu wamevimba na hiyo katiba. Na hiyo katiba wamevimba nayo, lakini maendeleo yanaenda. Unaona kabisa wanapiga hatua.
Sisi miaka 44 tunadai katiba, tumekaliwa na umasikini wa kutosha. Ndio maana nikasema tatizo sio katiba. Tatizo linabaki kuwa tatizo na lisiposhughulikiwa tutabadilisha kila siku katiba, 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 katiba. Mwisho wa siku itabaki tu vile vile. Shida ni kupata viongozi waadilifu. Hilo ndio lingekuwa linahubiriwa kwa nguvu. Ndio maana hapa IBM huwa tunaongea sana kuhusiana na masuala ya uzalendo. Tukimpata kiongozi mzalendo au tukipata viongozi wetu wakiwa ni wazalendo, katiba mpya tunahitaji ya nini? Kwa sababu katiba nzuri, katiba mpya nzuri ni maendeleo kwa wananchi. Katiba mpya ni umeme uwake kama hivi ambavyo serikali imesema 2023 umeme utawaka kote. Katiba nzuri ni maji, tuweze kupata maji. Serikali sasa hivi inafanya vizuri kuhusiana na maji, miradi ya maji iweze kwenda. Hiyo ndio katiba ambayo tunahitaji, sio katiba eti ya kumpunguzia madaraka rais ili tumuondolee kinga ili tuweze kumshtaki. Ukamshtaki wapi? Hata kama rais amekosea, lakini si ni Mwafrika mwenzetu, aenda akashtakiwe kule kwa wazungu. Mimi hilo sikubaliani nalo kabisa. Na sisemi kwamba marais hawakosei, lakini kitu ambacho sikubaliani nacho ni mchukue ndugu yenu hapa kwenda kumshtaki kwa wazungu. Wao lini walishtakiana? Kama ni mahakama ya ICC, anayetakiwa kwenda kushtakiwa pale ni Bush na Tony Blair kwa uharibifu walioufanya pale Iraki mwaka 2003. Hao ndio walitakiwa wachukuliwe, yani wakashtakiwe wa kwanza. Hawa viongozi wetu tunaotaka kuwaondolea kinga, mwende mkawashtaki huko The Hague, waliwahi kwenda kuvamia nchi gani? Viongozi wa Afrika wanachukuliwa wapelekwe kule The Hague. Ni lini Umoja wa Afrika ulikaa na umoja sijui wa wapi kwenda kuvamia nchi ya mataifa ya Waarabu? Lakini kule Marekani wamekaa Tony Blair, waziri wa Uingereza, nini George Bush, nini rais wa Marekani, wamekaa mezani, wameplani mpango wa kwenda kumvamia mzalendo wa kweli aliyekataa kuwauzia mafuta na amekataa dola isitumike kwake, Saddam Hussein. Wameplani pale, wameenda wakasema sisi tuna shida na Saddam Hussein, hatuna shida na Iraq, huku wakifunika Iraki na makombora ya kufa mtu. Alafu kitu cha ajabu ambacho utakishangaa ni kuwa askari waliokufa kule Iraki utajua mpaka majina yao. Acha majina yao, utajua mpaka mjane ameacha watoto wangapi, utajua. Lakini je, ni nani amewahi kufuatilia askari wa Kiiraki waliokufa? Tunaambiwa wale walikuwa ni magaidi waliokuwa wanasapotiwa na dikteta Saddam Hussein. Sasa huyu Saddam Hussein baada ya kuondoka huyu dikteta, angalia leo Iraki namna ilivyo. Kama ni mahakama kweli tuna usawa, tunataka tuwapeleke watu waende wakashtakiwe huko, eti tupunguzie madaraka rais ili tupate uhalali wa kumshtaki. Kama ni ukweli tunataka tushtakiane kwenye ile mahakama, waanze wao. Twende kwa Obama, twende kwa Hillary Clinton, twende kwa Nicolas Sarkozy, rais wa nini wa Ufaransa, walioongoza operation ya kutuondolea mzalendo wa kweli ndani ya Afrika, Muammar Gaddafi. Au ndio tuanze kuwashtaki kwenye hiyo mahakama. Lakini huku kwa sababu hatupendi kufuatilia mambo, unaona mtu tu anasema nataka katiba mpya, katiba mpya, tumpunguzie madaraka rais ili baadaye ashtakiwe. Ukamshtaki wapi? Si ni ndugu yako tu. Yaani hata kama anakosea ndio amekosea, lakini si ndugu yako huyu. Kama ni ukweli unataka kuwashtaki, mahakama hiyo tuianzishe hapa hapa Afrika. Yaani sisi wa Afrika ni bora zaidi kuliko wao wale wazungu. Sio sisi tulikaa chini, Umoja wa Afrika viongozi wakakaa, alafu walipokaa wakaamua twende tukalipue Hiroshima na Nagasaki, tukapige mabomu pale. Hakuna kiongozi wa Afrika amefanya hivyo. Kwa hiyo jamani, ndugu zanguni, kuna vitu vingine tunavipokea ni vitu vya hovyo bila kutafakari. Mimi nipende kukushukuru sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, ninakushukuru sana sana sana. Mimi wewe utakavyoelewa elewa tu, kwa sababu kuna watu wengine hawaelewi. Hata uongee vipi watakwambia wewe unapingaje, sisi tunataka katiba mpya. Mimi sijakataa, lakini katiba mpya hiyo katiba basi maendeleo je tunayo? Na kama nimemnukuu hapa Bishop Gwajima alichokiongea, tuwe na mpango mkakati wa miaka 100 mbeleni, kama jinsi ambavyo ilani hii ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa na mpango mkakati kuhakikisha 2023 Tanzania yote inawaka umeme, na jambo hilo limewezekanika. Ndio maana unaona mpaka sasa ni vijiji 2000 tuna ngapi? Nafikiri vinaendelea kupungua tena, inaendelea. Kama hili limewezekana, tunashindwaje kwenye mengine? Tunaweza pia. Kwa tatizo litabaki kuwa tatizo mpaka litakapotatuliwa ili liache kuwa tatizo. Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Amina.